Uhali gani mwanafamilia wa Kasi Media, mimi naitwa Emma Tris na hii ni Kasi Update. Siku ya leo mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba aliwaita waandishi wa habari na kuzungumza nao kuhusiana na ugeni ambao ameupata kutokea nchini Burundi, na amefunguka kwamba amefanya movie huko nchini Burundi na amepata nafasi ya kutembelewa na moja kati ya waigizaji waliomwamini sana kutokea nchini Burundi. Amekutana na mwanadada ambaye anaitwa Sandy. Huyu ni mwanadada ambaye ana muigizaji kutokea nchini Burundi ambaye amemshirikisha kwenye movie yake mama wa marehemu Steven Kanumba, na kufunguka kwamba alipenda sana the way mama huyo ambaye anavyoigiza, lakini pia yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamwangalia sana Steven Kanumba kipindi cha uhai wake, na ndiyo maana amepata bahati ya kumshirikisha mwanamama huyo kwenye movie yake kutokea nchini Tanzania, lakini ameona ana kipaji kikubwa cha kuweza kufanya kazi na yeye, na amefunguka kwamba alipata nafasi ya kufanya naye movie hiyo part 1 ambayo inaitwa The Rich, ambayo inapatikana kwenye mtandao wao wa YouTube.
Jamani, leo niko hapa kutambulisha movie inaitwa The Rich. Nilicheza Burundi, Bujumbura, na binti yangu Sandy. Naileta rasmi kwenu kuitambulisha. Naomba bosi wangu naye aendelee kusema.
Si bosi wangu mama naye. Na wasalimu, natoa salamu zangu kwa Watanzania wote kwa ujumla. Watangazaji ambao wako hapa, watazamaji ambao wananisikiliza. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amenilinda njiani kuja hapa, kufika hapa haikuwa rahisi, lakini Mungu kaniwezesha. Nashukuru viongozi wa Tanzania. Kusema ukweli, nimependa sana Tanzania, ni nchi nzuri yenye amani. Na washukuru pia viongozi wa tasnia ya filamu Tanzania, kweli mnafanya vizuri sana na Mungu aendelee kuwabariki. Naishukuru tena nchi yangu kwa sababu kuweza kufika hapa na wao wananipa sapoti kubwa sana. Mungu awabariki. Na nilipo hapa nimekuja kutambulisha rasmi movie yangu ambayo nimeitoa kama mama alivyosema Mama Kanumba. Kuna movie ambayo tumeitoa mimi na yeye inaitwa The Rich, kwa sasa iko YouTube. Na ndo kitu muhimu sana kilichonileta hapa. Kama naomba watu waende watusapoti, tunasapotiana sisi wote tuko wa East Africa. Waende kwenye channel yangu ya Sandy Nduwimana YouTube waangalie movie The Rich ambayo nimetoa na mama Kanumba. Movie ukisikia jina unasikia ni jina The Rich, yani tajiri. Ninachowaomba waingie humo angali kuna vitu muhimu sana ambavyo watavigundua humo kwenye movie. Yeah.
Na kwa nini akawa Mama Kanumba kutoka Tanzania?
Mimi nadhani kumshirikisha mtu, yani kuna sababu mtu anamshirikisha mtu. Hiyo naomba iwe siri yangu. Yeah.
Jamani, tuambie kidogo, kwa nini akawa mama yetu? Tanzania waigizaji ni wengi sana, kwa nini ukaenda kumchagua moja kwa moja Mama Kanumba?
Si vibaya, siku nyingine naweza nikamhitaji mtu mwingine, lakini kwa sasa nimeona tu nifanye collab na mama.
Yaani nikwambie kitu. Kwanza sikumchagua mimi, yeye ndo kanichagua mimi.
Sawa.
Kwa hiyo na amejieleza hapa, akasema alikuwa na mshabiki mkubwa wa Kanumba.
Okay.
Sasa Kanumba hayupo tena, katangulia mbele za haki. Kwa hiyo akaamua nishirikishe mimi, na mimi kazi zangu ameziona, ameridhika nazo, akaamua kunishirikisha.
Unadhani unaweza ukavaa viatu vile vya mwanao kwa sababu alikuwa na nia kuipeleka sanaa ya Bongo Movie mbali zaidi. Wewe umeamua kwenda moja kwa moja kimataifa. Una sogea sogea kwenye viatu vya mwanao?
Yaani hivyo viatu tayari nishavivaa na Kanumba ni damu yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mambo yanaenda kwa channel, si unaona?
Okay.
Yanarithi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwenda nje, kwanza naona hapa nimeenda karibu.
Sandi, wewe ni
Ni kweli kuna kolabo nyingi ambazo nimezifanya kwenye nani ya gospel. Nimeimba na Martha Mwaipaja na wimbo huko YouTube, na nimeimba na Bahati Bukuku, japo nyimbo haijakuwa out lakini soon na anaiachia. Na kusema ni washirikisho wa Tanzania, naweza nikasema wapo vizuri tu. Ya, na ndio maana niwashirikisha.
Burundi mnazungumza.
Burundi kusema kweli tumebarikiwa sana, tunasema lugha nyingi. Tunaongea Kiswahili, tunaongea Kirundi na tunaongea kuna ambao wanaongea Kiingereza na Kifaransa pia. So mimi kuzimudu na naweza tu.
Na nimejifunza Kiswahili, kuna Kiswahili ambacho nimejifunzia nyumbani, japo kiko tofauti hichi cha ukisikia mimi naongea kama kidogo kama Watanzania. Si ni mtandao jamani, upo tunajifunza huko. Yeah, kwenye mtandao.